Because we're in Kenya. Nika save 28,000. Kuna bale nilikuwa natamani.
What?
Finally nimeiafford.
Yeah. Eh,
But watu wa Gikomba nao ni nani? Nikatuma hiyo pesa. Bale kufika nayo ilifika, wacha nifungue. Yote ilikuwa torn clothes.
eh. What?
Ilikuwa bale ya baby clothes. Kila kitu ilikuwa matambara tupu. So what I've worked for those past months, the 28,000 imeenda down the drain.
Watu wamekukon.
Watu wameni, hiyo ilikuwa kukoniwa. Bale ilifika, yes, but yes, wanajuanga the game they play.
Eh, 'cause actually aliuza the eh. Mm.
So bale imekam, nimefungua, it is ni tatters pekee.
Mm.
So I just sat down with that bill and I really cried. I cried my eyes out. Niko zile sasa ni gani tena? Na logistics once again ilikuwa challenge na sikuwa na gari, sikuwa na mtu reliable wa kuni transport from here to there.
Na ukicall wanasema mm. Eh.
So ulipata most times unachukua tu nduthi random, mtu anakupeleka.
Eh. Eh.
Hiyo siku maybe ndio umepata mtu wa nduthi mazee vile wengine wenyewe wako na matope like all the time.
Mm.
Kuna jua but mtu ako na matope, bike iko na matope. So ukifika pale kwa client, I remember kuna place tushai dropiwa na certain bike and it was a really posh compound.
Eh. Eh.
Huyo client mpaka alini size.
Eh. Mm.
Unimagine nimeshuka, nduthi ni chafu, msee wa nduthi ni mchafu. Mi nimeshuka, ati mimi sasa ndio nakaa kufanya deco kwa nyumba yake.
Eh. Eh.
Alini size na nika notice again how you present yourself to clients kwa industry yetu ni very important. Mtu anakujudge the moment amekuona.
Eh. Eh. Hello guys, we are now in the fifth episode of The Journey. First of all, let me say thank you for your continued support. Thank you for subscribing. Thank you for sharing. Thank you for the positive feedback that you have been giving us. We really, really appreciate. Today, I am extremely happy to host a deco stylist who is the CEO of Sety's Decor and Gift Shop in Embu. She's a very hardworking lady and very vibrant, and she has a very, very interesting story. Setian, sasa, how have you been?
Poa sana. I've been good, and you?
Mi nimekuwa poa.
Ehe.
Nimefurahia sana kukaa kwa hii show.
Yes.
Najua umekuwa busy with your stuff and traveling around.
Yes. Yes. Yes.
Naona unafanya kazi poa sana.
Asante sana kujaribu.
Yeah.
Eh.
So introduce yourself, watu wakujue.
Yes.
Yeah.
Okay. My official names ni Setian Wanjiru Ndwiga, but watu wengi wananijua as Seti, hence the name of the business, Sety's Decor and Gift Shop.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes.
So you're born in Embu or you just came?
No, I'm not born in Embu, but naweza sema nimeishi Embu all my life because tulikuja nikiwa class 2 na nimeishi Blue Valley Estate from class 2 up to now.
Oh, okay. Yeah. Mm. Mm.
So yes, mi niko born in Embu. Born and bred, yes.
Oh, nice. So how was your childhood?
Childhood ilikuwa sijui naweza describe aje, ilikuwa fun, ilikuwa hectic 'cause nilisomea St.
Yeah.
Michael Primary School.
Okay.
Watu wengi I'm sure wanajua St. Michael Primary School iko hapo tu BV.
Yeah.
Kukuwa na tarmac, kukuwa na nini, ilikuwa kupambana na matope every morning, mnatoa viatu, mnavaa gumboots.
Mm.
So childhood yetu haikuwa fancy, lakini tulienjoy what we had.
Wow. Yeah. Yeah.
So nilimaliza primary school at St.
Mm.
Michael, alafu nikaenda high school Kieni Girls.
Yeah. Yeah.
Then after that nikaenda GTI, which is now called Kenya School of Government. After that nikaenda MKU Thika. So tuseme most of my life nimekuwa Embu.
Oh. Oh, so as you grew up ulikuwa unataka kuwa unafanya whatever you're doing.
Hapana, mi nikigrow up nilikuwa nataka kuwa mdosi fulani tu kwa ofisi na swing tu na ile kiti kubwa, lakini life happened.
Yeah. Yeah.
Life haikuenda vile watu hupanga iende. You see, when you're in high school ama primary, unakuanga na ile unaulizwa, "When you grow up, what do you want to be?"
Mm-hmm. Yeah. Pilot.
Pilot. Mi sikuanga nataka by the way kwa hizo sijui pilot, daktari.
That, yeah.
Nilikuwa nimejiona nikiwa fashionista. Niko na fashion house, kazi yangu tu ni kuroll pale kwa ile kiti, napanga zinaitwaje beauty pageants.
Oh, nice. Eh,
That is what I thought I'll be doing.
oh, yeah.
All the way mpaka tuseme around form 3, form 4.
Yeah.
And then when mnaanza kupata zile career talks, you start thinking deeply about what you want to be.
Mm. Yeah.
So nikachoose kuwa social worker.
Okay.
So MKU na GTI, I studied to be a social worker, stroke community development.
Yeah.
Yes.
That is after now, immediately after umemaliza high school.
Yes, immediately after nimemaliza high school. Of course, kuna ile time tu hufanya zile computer packages, driving, but the main career that nilisomea ni social work.
Eh, oh, alafu ukaenda MKU.
Nikaenda MKU bado ku upgrade on the same course.
Oh, so actually umefanya social work.
Yes.
Eh.
I'm accredited social worker.
Wow.
Najua watu wengi itawapata off guard, but hiyo ndio career nilisomea.
Eh. Na how comes hukuendelea nayo like kutafuta job?
Well, nikiwa internship, That is, nilifanya internship yangu KNH, Kenyatta National Hospital.
Eh. Okay.
Zile vitu niliona huko, nilianza kujiita mkutano, is this really what I want to do?
Yeah.
'Cause social work is a lot. It's a calling. Ni kama kuwa pastor, ni kama kukua, kuna jobs tu ni calling.
Yeah.
So for me, as nilikuwa na go through internship, nilifikiria twice. Nikaona I'm probably not strong enough to be in this career, 'cause mimi nakwanga mtu nakwanga full of sympathy. Na at times inakuwa overboard. So unapata unashindwa kuwa very professional, unaanza kudeal na vitu on a very personal level, which is against ethics za social worker.
Yeah.
As a social worker, haufai kutake things on a personal level.
Yeah. Oh.
So hiyo time nikiwa internship nilijifikiria, nikaona probably this is not, it's not who I'm meant to be. But either way nilimaliza, nikamaliza MKU, then sasa the job search ikaanza. Again tuko Kenya, kupata job haikuangi easy.
Wow.
So nikatafuta job, nikatafuta job, mi nilijipata kwa sales and marketing.
Wow.
Nilijipata actually my first job Thika haikuwa ya sales, nilikuwa hiyo job ilikuwa inaitwa kwa data analyst. So you sit down, you compile data for different projects.
In Embu ama wapi sasa?
In Thika, in Thika, that is in Thika.
In Thika.
My first job nilipatia Thika.
Oh, okay. Na sasa ulikuwa umetafuta job for how long?
Yes. Well, bado mkiwa shule kuna ile process bado mnakwanga before you graduate you start sending out applications.
Oh. Oh.
And then pia unaongea na people already wenye wako kwa hiyo industry, wanakwambia wewe sahii kupata job itakuwa ngumu kidogo. So ilikuwa about 4 months after nilitoka MKU.
Oh.
Nimetuma CVs, hauitwi, unaitwa, unaambiwa, you're too young. Again, social workers wanatakikana watu wamekomaa kidogo. I was only 23 years old, so hawangenichukua.
Oh.
So thank God I got that job in Thika.
Oh, okay.
Ilikuwa inalipa very low, but at least I thank God for that boss. Alinipea chance ya ku earn something small.
Yeah.
Nikapata my first house, nikaanza kubuy tu vitu hapa kule.
Uko Thika bado?
Huko Thika bado.
Yeah.
Hey, but after one year, job pia ikanichenga. Sikuweza, 'cause you know every day you wake up unaenda job, si kitu uko passionate about.
Yeah.
So unachoka, inafika mahali unachoka, unaangalia pia what you're being paid, haina growth, haina future.
Yeah. Oh, okay.
So nikatoka, nikaenda nikajaribu insurance.
Yeah.
Nikapiga hustle ya insurance, zile do zimeslamia in my face hata sizi count.
Bado hapo ni Thika bado.
Bado hapo ni Thika under a certain insurance company, I won't mention the name for now. So niliwork for actually two. Nikauza insurance watu wanunue.
2 years.
2 years.
What?
Nimepiga hustle, nimepiga hustle. In fact, sidhani kuna kitu saizi hata sikuwa najua about insurance. Sasa ati nimesahau.
Yeah.
But hiyo time nilikuwa napiga hiyo kitu, nilikuwa nimecram.
Yes.
But unfortunately, I only got one client mwenye ali sign up. Then after 3 months aka pull out. No, you know, insurance ukileta client on board, a pull out aje kulipa zile premiums, commission zako pia zimekatika.
Yeah. Yeah.
So once again I'm jobless.
What?
So nikaanza kutafuta, mi nikaanza kufanya sales and marketing. Hizi tu za kuuza products, kama ni Nivea product, unapiga hustle, unapiga hustle the whole day, mnazunguka Thika town.
Yeah. Hai.
Hiyo time wazazi hata wajui ni hustle gani unafanyanga juu umefika mahali umekomaa, hutaki kushinda ukiomba mzazi pesa, you don't want to depend on people.
Yeah. Yeah.
After a few months, in fact CV yangu inakanga very chaotic juu nakwanga mahali 2 months niliquit, 3 months niliquit, one month niliquit.
Oh.
Finally kuna mahali nilikuwa a certain stall in Thika, nikauza kwa boutique. After a few months nikaquit. So nilikaa chini nikajiuliza, by then mimi niko na problem. What is not happening?
Na mbona uliquit kwa boutique?
Because you've been paid, yes. But every morning unaamka tu hauna psyche ya hiyo job. Unaenda tu unakaa tu hapo umezubaa, customers wanakam, you're not smiling.
Oh.
Bei ya vitu hata ni kama hata ujielewi au uzijui 'cause roho yako tu haiko hapo.
Yeah.
So that was my life. Quitting, waking up, unatafuta job ingine, una quit.
Yeah.
Alafu unajua hustle ya sales and marketing is not easy.
Yeah.
You do a lot of work and you're not paid what you've worked for.
Yeah, unalipwa.
Unalipwa tu hivi hivi. Yetu ukiangalia ile company unapigia hustle, they are doing real, wanaingiza millions.
Yeah.
So nilikuwa nasikia vibaya as a person. Ni mimi nimegraduate, mimi ni social worker, nafanya nini kwa streets?
Yeah.
Nikiuza vitu za 10 bob, vitu za 20 bob.
Yeah.
So life yangu ilikuwa tu hivyo, depressing after one job after the other.
Okay.
So after all that, I finally got a friend of our family, akona company based in Ruaka. So she gave me a job.
Yeah.
Ilikuwa bado ya sales and marketing, so difference is the same. But nikajiambia because ni a friend to our family, probably vitu zinaweza kuwa a bit better.
Yeah.
So nikatoka Thika nikahamia Ruaka.
Yeah.
Hata sikumaliza, sidhani hata nilimaliza 6 months kwa hiyo job.
Kai.
I quit. Yes, ilikuwa actually she let me go and I also quit. So tuliachana at the same time.
Na hiyo job ilikuwa ya ngapi sasa?
Siwezi count some. It is that bad. Kuna time hata sikuangi nikikumbuka that niliwork for mtu fulani. Niko like, aya, by the way, huyu msee kwa mdosi wangu. 'Cause nilikuwa actually naenda interviews na my CV. Most interviews nilikuwa na fail because of how my CV iko chaotic. Juu unajua hata employer anashangaa, we tukikupatia job, si after 2 months utatoka.
Oh, yeah.
So hata mi ilikuwa imefika place nikashangaa, probably sina future.
Yeah.
Probably mimi tu ni wale wasee kwa mtaa.
Yeah, you've tried your best and
You've tried everything, nothing is working out, you're not feeling passionate about anything. Alafu ile hustle nilikuwa nataka nikiwa high school ya kukuwa fashion designer, nilikuwa nime give up nayo kabisa because that means nirudi shule nifanye diploma ya fashion and design.
Yeah. Oh, yeah.
Then niko na hiyo nirudi saa kwa mzazi nianze kumwambia tena nilipia school fees, na sasa nimekomaa, I'm about what, 25 26 years old.
Yeah. Yeah.
So nikatulia. And so anyway, something a very personal life changing event happened when I was in Ruaka and I had to come back to Embu.
Yeah. Yeah.
So nilirudi Embu with nothing. Zero M-Pesa balance, zero bank account. Nimerudi from scratch. Hata sina nguo, nimerudi vile niko, vile hizo nguo nimekuja nazo, hivyo ndio nimerudi Embu.
Yeah.
That is a story for another day.
I think we have time. I think tuko na time.
Wacha kwa leo tu focus on other thing.
Yeah.
Hiyo ilikuwa very personal, so hiyo utanitafuta.
Oh, it was very personal, yeah.
It was extremely personal.
Oh, okay.
Probably most people actually in my life don't even know about it.
Oh.
But it is something that I'll talk about once I'm ready to talk about.
Oh.
So yeah, so ni
So huwezi ongea alafu we shelve it to So anyway, carry on.
hapana, hapana. So anyway, I came back now to Embu. Watu hawanijui. Nilikuwa naishi Embu, yes.
Hiyo ni which year now?
This is 2016. This is 2016, probably around March, April.
Oh, okay. Yeah.
So you've come back to Embu, most of your peers wame move on, watu wamehamia Nairobi, wengine wameenda majuu.
Yeah.
Wale uliacha Embu wako like 10 steps ahead of you. Mpaka najiuliza, si ningebaki tu Embu?
Yeah.
Vile tu nilimaliza GTI, hii kiherehere ya kwenda Nairobi, ningebaki.
Yeah. Yeah.
It seems people who walibaki Embu wana do so much better.
Yeah.
So pia nikapata my self esteem ilikuwa really low. Because
Oh, okay.
I was 26, 27 years old. Age mates wangu at that time, especially the ladies, almost wote wame settle down.
Yeah.
Na when they settle down, they're doing really good, either in their careers, ni ma promotion left, right and center, biashara, mtu ashanunua gari, mtu sijui amefanya nini, and here I am, nothing, nothing to show for all the years that nimesoma, that nimefanya kazi.
Oh. Yeah.
So nili go into a sort of cocoon for some time, nilijificha for some time.
Yeah.
Just trying, actually it was depressing, just trying to think of the way forward.
Yeah.
So yeah, up to there, that was my life before I started e company ya Sety's Decor.
Na hiyo time saa yote ulikuwa unaona like things are not working out. Did you get to a point probably will feel you're getting into depression?
Yes. I was actually depressed, not getting into depression. I was actually depressed.
Yeah.
I'm telling you, nilijificha for some time.
Oh, okay. Eh.
I sikuwa nataka anything to do with social. A friend would call me.
Na for some time ni how long?
Tuseme like an year. A friend would call me, mimi niko like hata sikuwa around.
Oh, a whole year.
I was not meeting people.
Yeah.
I was not talking to people per se.
Eh.
Life yangu ilikuwa kwa nyumba.
Eh.
Kwa nyumba, kwenda kwa duka, kurudi, hivyo tu. Sikuwa na story mob because I was feeling very embarrassed, you see.
Yeah.
Because in wakati ya Thika na Nairobi, hata kama hustle haikuwa inajipa vile, nilikuwa na life poa, si ati nilikuwa nalala njaa, nilikuwa na dress vizuri, everything was working out.
Yeah.
But nimerudi and people wako na expectations of how I should be at this age.
Yeah. Yeah.
So nikakuwa depressed kidogo, alafu sikuwa na idea of what business I can do.
Yeah.
So mostly nilikuwa napata Nairobi, una travel all the way, unatumia fare, unaenda interviews, hauchukuliwi. I went, I think every week nilikuwa naenda for an interview in Nairobi.
Wow. Yeah. Yeah.
But again, like I explained to you, my CV was not also very welcoming to the employers.
Oh, yeah.
So ilifika place nika give up. Nikasema, you know what, sitafuti job tena.
Yeah.
Whatever happens, happens. So I just stayed.
Yeah.
Yes.
So how did you get out of this depression now?
Yeah. So I use social media a lot.
Yeah.
Alafu nimezoea kugoogle. Hata mtu wetu akikuwa msick, before nimpeleke kwa daktari, I always Google the symptoms. So for me, I started feeling I'm not Seti.
Yeah.
Kuna kitu ina change about me. I'm no longer happy. I no longer want to sit down with friends. Then social life stuck. So nikaanza kugoogle. Niko like, by the way, ni kama siko okay.
Yeah.
And I started getting solutions for myself. And mi mwenyewe, believe it or not, mi mwenyewe ndo nilijipull out from that hole that I was getting into.
Oh, okay. Yeah. Yeah.
So one morning nilikuwa tu na browse. By the hizo siku nilikuwa na shida, nilikuwa naeka 20 bob bundles. Najua hii 20 bob ndio inafaa kunisukuma. So nilikuwa nacheza na data, nakisha data na browse Facebook haraka haraka. Nikimaliza kuona vitu nataka kuona na naeka bundles off. So ukitaka kunipata utanipata tena jioni online. So hiyo ndio ilikuwa life yangu because I was on a very strict budget. Savings sina, sina anything. Actually saa zingine ni mzazi unabidi unamuuliza unaweza nisukumia something small. So ilikuwa pia embarrassing. But one day, one morning, I came across watu wanauza vitu zinaitwa ebooks online. They are books that are on PDF version. So I saw madam ame comment that anauza certain books and kulikuwa na watu kaa 100 wame comment wako interested. So nikapiga hesabu nikale dem anauza book moja 50 bob. Watu kaa 100 wame comment. Tuseme tu hata watu 50 pekee wakubali kununua. She has made 2500 hivyo tu. Niko like na hisi kitu si scam. So I texted her and she told me si scam. We nunua hizi vitabu wholesale and try sell. So niliomba sasa niliomba 400, I'm sure it was that bad. Nikaomba 400 nikamtumia. Akanitumia vitabu za wholesale. Mi kwa nimechangamka social media sana by the way, kupiga makelele social media hiyo nayo mimi ni expert. So I started advertising the same day hiyo 400 ilirudi. Some hiyo siku sikulala. Yaani nime earn 400 bob. Sijaamka, sijaenda job. Nimekaa tu chini kwa hao, nimepata 400 bob. Hiyo siku sasa kutoka the following day nilianza sasa kupiga hustle ya ebooks. Nilipiga makelele online na hakuna mtu alikuwa ananijua na kuuza hizo vitabu.
Nakumbuka ukiniuzia ebook by the way.
Hata wewe nilikuzia.
Nakumbuka uliniuziaga ebook.
By then nakuanga nimeuzia so many people hata wasinanga your record.
Yeah.
So in a day I started making 500. Kuna siku na make 1000, kuna siku na make 1500. Kidogo kidogo savings zimeanza kustream in.
What?
Niko like haya, hii kitu yani ni legit. Nikijitolea by the way I can actually make good money. So mpaka nikaanza kwa wholesale wa vitabu. But then ikafika mahali nikaanza kufeel hii business haina growth per se. It's just a waking up, unauza books, unapata pesa, that's it. It's not your company, they're not your books, you're not the author. At the end of the day nitagrow aje? So nikaanza kuresearch about kuuza vitu za mtush. Mi mwenyewe I have a son who's 7 years old. At that time alikuwa mtoto, nilikuwa napata struggle mob sana kupata tu nguo poa kwa soko yetu ya Embu. So I decided why nilikuwa nisha save 4000. Niko like na 4000 si niende mtush Gikomba sasa. Cause sikuwa tumebelieve Gikomba is cheaper. And somehow it is not. Yes, vitu zili change. So I went to Gikomba and I bought my first stock.
And that is 20?
20, this is 27, 2018 ikianza, 2018 ikianza.
Okay, yeah.
So I went nikabuy tu vitu, tu skirts, tu t-shirts, tu nini, nikakuja once again nikapiga picha kali sana. In fact, some in a few years I think job yako ya photography nitakuwa nimechukua.
Yeah, by the way, yeah.
Napenda sana kupiga picha, so I took nice photos of those clothes na zilienda. The following day nilikuwa nimeamka, watu wananiamsha deliveries, deliveries. So pesa ikarudi. Niko like bedhe sasa hapo sasa nikaanza sasa kurudi back to my normal self, nikaanza kufeel kama there's hope. So nikaanza kupata dream ya bedhe sinaweza fungua boutique in a few years time. Probably si meant kwa fashion designer or whatever. Probably I'm meant to have a boutique in town. Nikaanza kuuza hivyo polepole. So si pesa imeanza kugrow. Nikaanza ku afford bale, a full bale ya nguo pale Gikomba. Hiyo bale nakumbuka nilibuy 7000. Ilikuwa trench coats, nilikuwa time kama hii July. The same day nilifungua hiyo bale, 7000 ilirudi.
What?
Cause you open and you sell a trench coat at 1000, 1500 na zilikuwa vitu kali. So mabeste wangu mademu walikam, wakaita mademu, walikam walibuy, mimi mwenyewe sikuwa naamini. So nikaanza kupata psych, nikaanza kufungua bales. Zinarudisha, zinarudisha. Watu kwa nyumba hata.
Unauzia Embu sasa?
Blue Valley Estate wanakuja hapo kwa varanda, nimetandika, yani ni soko ya jioni, unaona vile pale soko ya jioni.
Kwa nyumba wanakuja kwa nyumba.
Sasa iko kwa varanda. So people would come, I would make so much noise on social media. Unapata nakumbuka there are two girls wali travel all the way from Mutunduri. Wakakuja mpaka Blue Valley. Cause na mimi hizo trench coats nilikuwa nafungua, naipiga pasi, naiweka kwa ile kitu inaitwa mannequin. Nilikuwa nimenunua ile that thing for displaying clothes. So nikiweka pale inakaa tu designer. So they would come and buy and buy. Ikaanza kuwa profitable. So nikaanza kuwa na savings. But then because we're in Kenya, nika save 28,000. Kuna bale nilikuwa natamani.
What?
Finally nimeiafford. But watu wa Gikomba nao ni nani? Nikatuma hiyo pesa. Bale kufika nayo ilifika, wacha nifungue. Yote ilikuwa torn clothes.
What?
Ilikuwa bale ya baby clothes. Kila kitu ilikuwa matambara tupo. So what I've worked for for those past months, the 28,000 imeenda down the drain.
Watu wamekukon.
Watu wameni hiyo ilikuwa kukoniwa. Bale ilifika, yes, but yes, wanajuanga the game they play.
'Cause actually aliuza the
So bale imekam, nimefungua, it is ni tatters pekee.
So I just sat down with that bill and I really cried. I cried my eyes out. Niko zile, sasa ni gani tena?
Na ukicall wanasema?
No, you call them and they deny. Wanasema, "We nani? Uko wapi Embu? Embu hakuna bill tumetuma." So I started, by then nili research, niliingia hata page yao kujaribu kuwamulika, tukaambia hata hakuna watu kama Gikomba.
Ai.
Hakuna stall kama hiyo Gikomba.
Na ndio wamekuwa wamekutumia all through.
Wamekuwa wakinitumia all through, but all of a sudden I don't know what happened.
Yeah. Yeah.
So anyway, kupitia hizo comments nikaona there are people who play that game.
Oh.
Wanakutumia bills poa, wana earn your trust. And then kuna siku tu moja utaoshwa.
Yeah.
And there's nothing you can do about it.
Eh.
So si ikapotelea hivyo. So nikarudi kwa ebooks.
Eh.
Kaanza tena kuchapa ile hustle ya 50 bob, 50 bob, 50 bob.
Mm.
Zikaanza sasa tena kustream. Nikakuwa little bit patient.
Mm.
Zikakam, so this is tumeingia sasa 2019 ikianza.
Yeah.
So zimekaa, so nini, nitwaje, pesa imeanza kustream in tena pole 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 pole.
Eh.
And then mimi nakwanga na ka discipline tu fulani ka finances. I'm able to kuwa na hiyo discipline ya kusave.
Mm. Yeah.
So nilisave tena, then nika ask my mom to top up pesa tu kidogo ndio niweze kuafford another bill.
Eh. Eh. Yeah.
And she was like, uko sure you want to take that risk? I'm a risk taker. Me, I think nimezaliwa tu nikiwa risk taker. I was like, yes, nitanunua ingine.
Yeah. Mm.
Ikakam, ilikuwa sasa ya bags, handbags za nilitumana bado.
Sasa ulienda ama ulitumana?
Nilipata supplier mwingine mwenye nilikuwa nimefanya background research na nikaona yenyewe she's a nice lady, ako na reputation poa.
Eh. Eh.
That's why kuna watu I think huniambia I'm meant to be in business because mimi mi will take risks.
Yeah.
Hata kama nimeoshwa nitajaribu tu tena.
Yeah.
So this madam, the first bale ya handbags zikakam, ilikuwa poa sana.
Mm.
I made like thrice the profit. Bale ilikuwa inatoka like 15, so I made more than 40 from that bale.
Wow. What?
Na ilikuwa handbags kali sana, zilikuwa designer.
Eh.
So kwa hiyo harakati nikajichocha, nikaona finally I can afford a shop in town pale Mama Ngina Street.
Mm. Yeah. Eh.
Nikaenda nikapata stall. Thank God iko ya Goodwill, ilikuwa tu ya kulipa rent na nikafungua.
Mm.
No, this is actually 2020 ikianza January.
Eh.
But niliresearch 2019 December nikapata hiyo stall. So 2020 January nikasema sasa ningia kwa hiyo shop.
Eh.
So unajua nasikia niko na tupesa, bales zimeanza kukam ziko poa, watu wananichocha.
Eh. Wene. Eh.
So vile customers huchocha mtu, tuletee, tuletee, tuletee dresses, tuletee nini.
Eh.
Nikaona by the way, this is doable.
Mm. Eh.
So nikafungua shop. Hiyo ni 2020 January.
Mm.
Alafu COVID happened. Nimefungua shop, COVID imekam.
Eh. Yeah.
Tunaambia tukae home. But kulikuwa of course na hiyo controlled ya kuna social distances and all that.
Yeah.
So hiyo savings tena nilikuwa nayo kidogo after nimefungua shop. Si hii bale ya kwanza ya handbags imerudisha pesa poa.
Yeah.
Na same mtoi ameingia shule, so nalipa school fees.
Yeah.
Nikaitisha bale ya pili. Ah, bale ya pili acha ikam. Bag zote zimekatika. Zimeraruka. Hakuna bag hata mmoja ningeweza kuuza.
The same. Sasa huyu lady ulikuwa una trust.
This is a different, yes, na akona reputation poa sana. Until today she's operating. Mi sijui ana operate aje, but she's still operating.
And she has a very good reputation.
Very good, na mtu wa church mbaya sana. So it came, I opened, I sat down in the shop and I was like, what is this sasa?
Ay, ay. Eh.
Niko na sasa, niko na school fees, niko na duka ninalipa rent, COVID imekam, alafu unajua time ndio ilikuwa imeanza China, so Kenya tumeanza ile wasiwasi, hatuko sure kama tutaambiwa tukae home, hatuko sure, kulikuwa na that tension.
Yeah. Mm.
So mi nika give up, nikafunga shop, nikachana shop kabisa.
Yeah.
Hiyo rent nilikuwa yes.
What? Na ulimuuliza sasa that lady?
Nilijaribu kumfuatilia, she was like, don't worry, no, sahi na COVID, bills zinatoka China, sijui zimefanyika nini.
Ay, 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 ay.
Nikajaribu Facebook kutafuta kama kuna watu wanamulika or something, everybody ni positive vibes about her.
Eh.
So it's like inaweza kuwa tu ni mimi pekee nimeaffectiwa na hii story ya bad bale.
Eh.
So I didn't really follow it up because hata sikuwa na energy, nilikuwa just about done.
Mm. Yeah. Eh.
So I gave up na nikafunga shop. But rent ya hiyo month nilikuwa hapo, si nilikuwa nimekaa 2 months actually.
Yeah. Yeah. Yeah.
Do this happen now in February. So February nikaingia M-Shwari tena, nikaitisha rent hiyo place ilikuwa 6000, nikatumia landlady na nikafunga shop.
Mm. Mm.
So nimerudi home, niko na deni ya M-Shwari ya 6000, sina stock, sina shop, sina anything.
Eh.
Nikatulia kwanza for one month.
Eh.
But there's something I think sijui, I'll appreciate God for that. Wasi give up haraka.
Yeah.
Yeah, I think whatever I went through ndio ikafanya nikam Embu, ilinifunza you just cannot give up.
Yeah. Mm.
So I didn't give up. I started, nikaanza tena kuuza ebooks. So ebooks ilikuwa sort of my fallback plan wakati vitu zingine zinaenda sideways.
Yeah. Mm. Yeah.
But sasa again, hizi ebooks tulianza kuuza, copyright issues zikaanza.
Eh.
Ile hata like an author anaweza kupigia kuambie You better stop selling my books. Sasa hata niko na court cases na nyinyi ebook sellers. So hiyo business pia ikaanza kuwa shaky.
Eh. Ah.
So niko zile sasa zile gani tena? Yaani mi siko meant tu kufanya anything.
Eh.
So nikaanza kusema nirudi employment. Niko like employment haiwezi. My CV haiwezi kubalika anywhere.
Eh.
So nikaendelea tu kuuza ebooks chini ya maji ni nini, savings kidogo kidogo.
Yeah.
Zikafika 2000.
Yeah.
Hii time sa COVID imekamile saa vizuri, watu wana come home, hatuendi church, tau kuna very few people, kuna boutiques watu hata wamefunga.
Oh. Yeah. Eh.
So nakumbuka in July, August hapo, nikiwa tu Facebook, because I'm always on Facebook.
Yeah.
Nikapata mtu anauza hizi balloons, hizo za gold.
Yeah.
So niko na prices, niko like by then na prices si mbaya. Alafu my son's birthday ilikuwa ina approach.
Eh.
Nikasema by then nikitaka hizi vitu they are not in the supermarket.
Yeah.
Nitazipata wapi? Nitazipata Nairobi. Nikajiuliza watu wangapi wanaweza taka kufanya happy birthday kwa nyumba since now COVID imekaa, hatuwezi enda out.
Yeah.
Na hawajui kwenye watapata hizi vitu.
Yeah.
So once again I took a risk.
Yeah.
I bought my first stock ya balloons from somebody I do not know. Nilimpata tu social media. But nikafanya a lot of background research, nikaona ni mse legit.
Eh.
So with that 2000 nikabuy balloons na nikabuy hizo vitu za happy birthday.
Yeah.
Na nikakam once again nikaanza kuadvertise. I don't know, every business mi huanza, wasikai one week haishangi, hata si one week, hata 2 days, hazishangi kazi sijapata customer.
Yeah.
So nimeanza kuadvertise, the first client akanitext, sasa nataka balloons. Some zikaanza kusonga, zikaanza kusonga. No, just unauza balloon moja 10 bob.
Yeah.
But to me, ni 10 bob yangu. Mtu mwingine ataona ni 10 bob.
Eh.
To me, sijapiga mtu ngeta.
Yeah.
Sijafanya funny things kupata hiyo pesa, sijaomba mzazi, sijaomba mtu, hiyo ni 10 bob yangu.
Yeah. Eh.
So nikaanza kuuza balloons. Alafu supermarkets Embu hawako wameanza kuziweka hizi vitu. So nilikuwa like the only person mwenye and a few shops in Embu town mwenye nilikuwa nauza.
Yeah.
Then mi pia nilikuwa nafanya delivery.
Eh.
So nilikuwa na sort of nilikuwa few steps ahead.
Yeah.
So I started pole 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 like that. Then one client alikam, nakumbuka alikam mpaka home kuchukua hizo vitu za happy birthday. And she was like, Seti, mimi sina time ya kupuliza hizi vitu. Unaweza kam kwangu unipulize hizi vitu.
Yeah.
Kutakuwa na lunch. Mi kusikia lunch niko like sawa twende.
Eh.
So I went to her home na tukapuliza. Hiyo setup mi angalia mpaka leo nacheka. Inakanga very amateur. But hiyo time juu Embu hakuna mtu alikuwa ameona kitu kama hiyo.
Eh. Yeah.
Mazo watu walipiga sifa. So this lady, watu wanamuuliza nani alikufanyia bedhe ile deco? Kuna dem fulani anaitwa hivi. But unajua my first client nilimfanyia for free.
Yeah.
Mimi nilienda pia pale, by then nilifika kwa nyumba yake, mimi hata sikuwa najua kupuliza hizo happy birthday.
Yeah.
Tulikuwa na bro yangu, tulikuwa tunaingia hivi YouTube tunajifunza, hey, kitu inapulizwa. This is a client ako pale.
Eh.
But alikuwa ana understand. So tulijifunza kwa ground kwa nyumba ya mtu. And from that people now started asking for these services.
Wow.
Na mimi pia nikaingia YouTube, I take online lessons as well from YouTube and from other sites.
Yeah.
So polepole ikaanza kugrow, polepole ikaanza kugrow, watu wakaanza kuitisha more things. And sasa tumefika hapa where we are now doing a full package. We are doing now the tents, the chairs, the tables, the backdrops, the red carpets, anything you ask for.
Yeah.
Yes.
So from there now, najaribu kuona like now ulienda ukapuliza hiyo balloon.
Yes. Yes. Yes.
Ushapuliza balloon na ushapata clients.
Yes.
So the second client akakulipa.
Yes. Yes.
Ulipuliza tu maballoons ama now you went with other things za kufanya the deco?
No, it was just the same thing.
Eh.
Because hata mimi sikuwa najua hizi vitu, najifunza.
Eh.
But you see, already client amekutrust.
Oh.
So anza kumwambia client, sijui hizi vitu.
Eh.
So nakumbuka nilikuwa na kesha pale YouTube.
Eh.
Client amenitumia picha naambia nataka hii setup kesho, sawa. Mi nalala sasa pale YouTube najifunza.
Kilearn sasa, yeah.
Na buy tule tu balloons tu cheap, tule tu kubust pale kwa shop. Na nalala tu nikipump, nikijifunza, najifunza, najifunza.
Yeah. Yeah.
Then the more najifunza nikajiambia, by the way, I think I'm creative.
Yeah.
Because nobody is teaching me, I'm doing it alone. Na tukienda pale kwa ground, the exact image client alikuwa amenitumia, ninaweza kuexecute.
Yeah.
So nikajiambia probably niko na gift na mimi ndio naikalia tu na sijui.
No, nice. Eh.
So, but the first clients niliwa undercharge. Hata mimi angalia mpaka leo nacheka. Nilikuwa naenda napiga job kaya 4 hours for only 500 bob.
Eh. Eh. Eh.
So nimekapo 5 na sijalipisha transport, probably nimego all the way to Kangaru.
Yeah.
Vitu ni mimi nimepeleka na wanabaki nazo. So unaangalia profit yenye nimemake ni 500, nitoe lunch na nitoe transport, hiyo ni 300 bob.
Eh.
So the first month si ati we made a lot of money.
Oh, yeah. Eh.
Ilikuwa pesa kidogo, but sasa for the first time nikakuwa kwa job ambayo inanipea satisfaction.
Wow.
Nilikuwa very nili fall in love with this job the first day I did it.
Eh.
So I had something to keep me going.
Eh. So from there now you started charging more.
Yes, Yes, because the value pia inapanda, tunaongezea pia vitu, 'cause siwezi charge vile tulianza, because now we have vitu zinaitwa backdrops, tuko na carpets, tuko na vitambaa za tents, tuko na vitambaa za viti na meza, kuna maintenance ya hizo vitu. Sai as well niko na staff. So the charges haziwezi kuwa the same as when we started. When we started, I was doing it alone. Yes.
And right now?
Right now we are a team of five.
Oh, okay.
Yes.
Oh, yeah, by the way, naonanga mko wengi.
Yes. Yes.
So naona umeenda haraka sana, like yani now ushafika sasa kwa hii sasa that first event.
Yes, it's okay, it's okay. Yes. Yes.
Ukienda the second event.
Yes.
So how was it as you were ukiprogress sasa kufanya hii job?
Yeah.
The first days sasa.
The first first days. The first challenges ilikuwa mob. Challenges ilikuwa mob juu number one, si ati niko na lot of capital pia ya kuinvest. So kuna vitu client ananitisha na siwezi deliver.
Oh, yeah.
Anataka standards za deco iko Nairobi. Na mi at that time niko na kaa 2K kwa simu. So siwezi deliver what she wants. So kuna clients ambao at that time I lost. So napata client ananitoroka. Ako like, "Udem ni startup." So ana prefer kuchukua mtu wa deco all the way from Nairobi. Ana kama anafanyiwa.
Oh, yeah. Na hizi kupea deposit you buy hizo vitu wanataka.
You see, at times clients are very, watapitia page yako kwanza na wanaweza get your vibe that when ni startup. Unajua mtu anakuuliza, "Send me photos of what you've done before."
Oh.
Mi sikuangi type wa kwanza kulift picha za watu wengine.
Watu si wengine wanaiba.
Because nikifanya hivyo na uniitishe the exact thing na sina, tutaendaje?
Yeah. Yeah.
So unapata most clients, hata mtu atakuwa too honest, nitumie vitu umefanya before. So nikimtumia na feel hizo standards ziko a bit si what she wants. Then ulipata pia kulikuwa na logistics problem mob sana. Alafu juu nilikuwa new in the industry, sikuwa najua kulipisha transport. Nilikuwa naogopa kuitisha client transport. So unapata mtu ako kama wapi, ako kama Kiriari, anataka deco.
Wow.
Napiga bei. Ananiambia, "So unakaa?" Niko like, "Nakuja." Imagine nilikuwa nachukua transport from my own pocket. So unapata nimeenda all the way to Kiariri.
What?
Nikirudi napiga hesabu nimemake 500 na nimeshinda huko the whole day.
Ay.
So nilikuwa pia na hiyo challenge ya sijui kulipisha, because again Embu Town I was the only person who was doing hiyo deco ya balloons, backdrops.
Yeah.
So sina mtu naweza fanya comparison, si kama tents wako wengi naweza uliza, by then ulipisha aje? I was alone.
Oh. So uko unajua how to charge.
Yes. Sijui how to charge. Then unajua ukicompare pia rates na watu wa Nairobi, Nairobi kuna their own target clients.
Yeah.
Wako a bit expensive. So nilikuwa na hiyo challenge ya sijui kulipisha.
Yeah.
Alafu kuna clients sasa walianza kutake advantage of the situation.
Yeah.
Wana notice, ah, aka ni ka startup. Wacha tumfinyilie hivi. Sasa zingine unapata nimeenda kwa compound ya mtu, mi nimekam kufanya deco. Sasa tumeanza kufanyishwa kazi zingine, tumeanza kufanyishwa huko landscaping. Si tueni ile mchanga pelekeni wapi? Haya zile sufuria za catering tubebe, sijui tuletee.
Ah, yeah.
So unapata umeanza, si job yako na hulipwi for that extra work.
Na sasa hata si job yako sasa hiyo. Yeah.
Lakini sasa ile juu unanyenyekea and you want to win this client, unataka referrals from them, unafanya tu kazi for free.
Yeah.
So kulikuwa pia na hiyo challenge ya people, because you're a startup, wanakuchukulia in some sort of way. And then Embu, people know each other. It's a very small town.
Yeah.
Mi itanga actually a village, inakuwa ka village. Watu ni two cliques.
Yeah.
Mimi sikuwa kwa clique yoyote. My friends, they all live in Nairobi, wengine Mombasa. So nilikuwa na hiyo challenge ya kufit in.
Yeah.
Nimekam, watu wanajuana, unasema we ni demu wa Deco City, wanakupatia ile look, umetoka wapi?
Yeah.
Umetoka Nairobi, wanassume umetoka Nairobi.
Yeah.
So there are people who literally did not give me jobs because hawanijui. Simple, ilikuwa tu simple, we don't know you, so we can't give you the work.
Oh, okay. Yeah. Yeah.
Na logistics once again ilikuwa challenge, na sikuwa na gari, sikuwa na mtu reliable wa kuni transport from here to there.
Yeah.
So ulipata most times unachukua tu nduthi random, mtu anakupeleka.
Yeah. Yeah.
Hiyo siku maybe ndio umepata mtu wa nduthi mazee vile, wengine wenyewe wako na matope like all the time. Kuna jua but mtu ako na matope, bike iko na matope. So ukifika pale kwa client, I remember kuna place tushai dropiwa na certain bike and it was a really posh compound.
Yeah. Yeah.
Huyo client mpaka alini size.
Yeah.
Unimagine nimeshuka, nduthi ni chafu, msee wa nduthi ni mchafu. Mi nimeshuka, ati mimi sasa ndio nakaa kufanya deco kwa nyumba yake.
Yeah.
Alini size na nika notice again how you present yourself to clients kwa industry yetu ni very important. Mtu anakujudge the moment amekuona.
Yeah. Yeah.
So, I'm sure hata some way una understand your vibe.
Yeah.
Kuna vile unaweza tokea, then uko like, oh, utafanya job kweli.
Yeah, by the way, hiyo, yeah.
There's another client pia ashaniuliza, we umekuja na bike? Mtu wa deco ako? Niko like, eh, mimi ndio mtu wa deco. Ah, nataka seti. Niko like, eh, mimi ndio seti.
Yeah.
So anatafuta lori, anatafuta truck. Unajua wamezoea watu wa deco wana show up na all these big machines.
Yeah, big, yeah.
So nilikuwa pia na hiyo challenge ya presentation as a brand.
Oh, okay.
Eh, yes.
What? Yenyewe hizo ni challenge.
Ni challenges zilikuwa mingi lakini tunazi overcome even today. Yes.
So ukaendelea sasa from there now, from hizo ukianza sasa hizo ma challenges, then how sasa ilifika place gani na ukajua sasa how to charge vizuri?
Yes. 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 Yeah. I started making friends with people in Nairobi, watu wa service providers in Nairobi. Na nikaanza sasa kujua vile vitu zihuenda. If you're doing a balloons backdrop, unafaa kuconsider this and this and this. Kama ni tents unafanya, unafaa kufanya this and this and this. Kama ni viti, unafaa kuconsider hizi vitu zote. Unajua utaiangalia tu kwa like, ah, 40 bob, hii kiti ndogo hivi. But you see that 40 bob, you're using my seat cover. Kuna tear and wear. Hiyo siku inaweza shikwa na kitu iraruke. I'll have to replace that seat cover. Nikirudi nyumbani kuna detergents ya kuosha hiyo seat cover.
Oh, yeah.
Kuna tokens za kulipia hiyo washing machine ifanye hiyo kazi. Kuna labor ya mwenye ana hang, anafanya hizo vitu zote. So I started now ku understand mtu price vitu according to vitu mingi sana unaangalia. And then also nikakuwa more serious about my business. A client akini approach, hata mi nakuwa serious na client. Ndio serious pia, client pia anichukulia serious.
Oh, yes.
So we started earning that respect from clients the moment we also carried ourselves in a more corporate way. Yes.
Now this is 2020 now.
No.
Yeah.
Nime combine vitu mingi sana. Actually, breakthrough ilianza kukuja vizuri 2021.
Oh. 'Cause ulianza 2020.
Yes, nilianza 2020 in August.
Yeah.
Hiyo ilikuwa tu kuuza tu balloons, nini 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 na kufanya tu setups wakati wa COVID.
Wakati wa COVID sasa.
Alafu COVID to me ilikuwa blessing in disguise.
Yeah.
Unfortunately to some people haikupeleka poa, but to me ndio iliniinua because you see hiyo time watu wako wanatokea sana, wako wanaenda to hotels.
Yeah.
Watu walikuwa wanafanya tu parties kwa nyumba, watu kaa 10, 15. So kwa tufanye tu kadecor kadogo.
Oh, yeah.
So that's when nilikuwa napata uto tu events tudogo tudogo twa nyumba. Then watu wakaanza kunijua, wako like, "By the way, unafanya za nyumba, unaweza fanya pia ya hoteli, unaweza fanya pia ruracio, unaweza fanya pia tukiwa kwa garden."
Yeah. Yeah.
So hivyo polepole nikaanza kugrow.
Yeah. Yeah.
Yes, and then I used a lot of marketing on Facebook mingi sana, na pale nimesumbua tu pale WhatsApp. Kwa hizo groups za Embu zingine nimetolewa, but naongea kando na admin ananirudisha because I used to advertise every day.
Yeah. Yeah. Wow.
Yes.
Advertising basi ilikusaidia sana pia.
Yes, because until now I'm still an online shop. So, yeah.
Oh.
Yes.
So 2021 sasa ndio ulianza kupick sasa.
Kupick, yes, 2021 ndio ilianza kupick, but unajua every time una grow, challenges tu zinakujanga tu, zinacome, zinacome.
Yeah.
So as I continue to grow, market inaanza kudemand for more.
Oh, yeah.
Mtu anaweza kusema sawa, unafanya balloons na viti nazo. So before nikuwe mjanja, nilikuwa nafanya balloons.
Yeah. Yeah.
Client anaanza, unajua mtu anaweza tudressia viti na tents.
Yeah.
Natuma contacts.
Yeah.
Natuma nilikuwa na sort of, nilikuwa kwa comfort zone. So nilikuwa naogopa kuventure nje, alafu nilikuwa naangalia, unajua ile unaambiwangwa ukiwa juu ya ladder, unaangalia chini, ama ukiwa chini unaangalia, inakanga very long distance.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nilikuwa naangalia watu wenye wanafanya tents, niko like, this must be millions. Mi hata siko anywhere karibu kufika hapo.
Yeah.
So nilikuwa na concentrate na balloons.
Yeah.
So for one year nilikuwa tu napeana contacts za fellow service providers.
Yeah.
Then one day nilikaa nikajiuliza, one year imeisha nikipeana referrals.
Yeah.
Hii job yote ni mimi ningechukua. Ningekuwa si nimemake a good money from it.
Yeah.
So I started seriously saving. Na kwanza nikaanza kuunderstand hizi vitu zinauzwa how much.
Yeah.
So nikaanza kuzinunua pole pole. I started with 20 seat covers.
Yeah.
Nilikuwa ka baby shower, so walikuwa watu 20 pekee. So nikaenda tu nikanunua literally 20 seat covers.
Yeah.
So mpaka nikajiambia, guy, huyu client akiniambia tu wameongezeka, sijui wamefika 25, mimi sijui nitafanya aje.
Yeah.
Juu pesa ni ya 20 seat covers only.
Yeah.
So nilianza tu hivyo pole pole.
So kabaye Nairobi ama inashoneshwa?
No, for me na prefer tu kufanya ready made.
Oh, yeah.
Juu previously kuna vitu zingine nimeshonewa personal things na nakuanga na trust issues na tailors.
Oh. Yeah. Hata wao wamekuchapa character development.
Hata mimi wamenichapa character development, so na prefer tu kununua ready made.
Yeah.
So tukaanza tu kugrow hivyo pole pole. Then for me I believe in going for quality things, vitu zinakaa poa.
Yeah.
Juu saa zingine hizo za kushona, a tailor gets it wrong. So unapata kitambaa imekuwa kwa kiti inakaa kama kidress, kirinda, haifit kiti vizuri, inakaa tu kitu shady, zingine hazijapigwa pasi.
Yeah. Yeah.
So me I preferred afadhali pesa kidogo ni invest na vitu poa, other than hiyo pesa kidogo ni invest na vitu mingi ambazo si poa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So I started small on a very small scale, but quality things.
Yeah.
Yes.
So So that, sasa bado 2021 bado unafanya just small events.
Small small events.
Birthdays, baby showers.
Yes. But towards the end of 2021, a lady that I used to school with at high school alikuwa na wedding and nakumbuka alinipigia akaniambia, "Seti, nimeona umekuwa ukifanya deco na nataka kutrust utafanya deco." Niko like, "Okay, event ni wedding." Hey, Sam, nilishtuka. Niko like, "Wedding? Huyu dem ananitrust na wedding?" I was so shocked. And then it was something unique she wanted. Ilikuwa tu deco minimal kwa kanisa and then the reception at Isaac Walton Hall. Mi sijaifanya deco ya hall, sijaifanya deco ya wedding, but this lady trusted me with her event na mi nikasema nita give it my all. Hiyo siku nakwambia hatukulala, tulishinda tukifanya deco mpaka around 2 a.m. Tukaamka tena 5 a.m. kumaliza deco, na sisi tuko watu wawili, just two people, and she was so happy, and that event iliniletea so many. Sasa kutoka hapo watu wakaanza kuona bedhe, this girl can actually do more than huto tu vitu tudogo anafanyanga. Now, interesting thing, kwa reception sikuwa nime invest na seat covers or anything. I heard from somebody else that I work with, a colleague in the industry. So nikahire from him at a certain price, nikapatia client at a certain price. And yeah, hivyo ndio nilianza tu kugrow polepole, ikafika place mpaka saa nikaweza kuafford zangu.
Oh.
Yes.
So that was your first wedding in 2021.
That was my first big event. Yes.
So ukapata a lot of referral.
Nikapata a lot of referrals. Actually, word of mouth ndio imenisaidia sana sana, and I want to appreciate people who mention my names when I'm not there, because referral hata sana sana social media, mtu ananipigia ananiambia, "Nimepatiwa namba yako by a friend, nimepatiwa namba yako," but mtu anaonanga poster zako. So it's a lot of people see, they save my number, they're like, "Huyu dem nitampromote siku moja," and hiyo siku moja inafikanga. So mi nimelearn tu kukua patient. Hata niki market and nobody likes that post, nobody comments, najua kuna mtu ameiona na ame screenshot na atanitafuta siku moja. Yeah.
Wow.
Yes.
So before sa tuende to weddings now.
Yes.
Hiyo time ulikuwa unafanya hizo jobs, bado ulikuwa unapata those clients wanakuanga like they do not, hata ufanye job poa aje hawa appreciate, wanasema like bado hawasikii kama umewafanyia job poa.
Yes. For me, not really.
Yeah.
Challenge yangu ni pale kwa payments. I have two clients mpaka leo.
Oh, yeah.
I hope wana watch. Mnitumie pesa yangu tafadhali. I have two clients who have never cleared their balances for more than one year.
Na wanakuambia aje sasa ukiwapigia?
Wako na emergencies. Wamekuwa na emergencies the whole year. Hakuna time wanakuanga na do ya kunitumia.
Ai.
Yet ni mahali tuli travel all the way from Embu to very far towns. Tukaenda tukachapa hustle poa sana. We came back vizuri. Hiyo time ya after tumemaliza, unakumbusha client kuna balance. Sema nitakutumia, nitakuwekea kisaini, kuna vitu mingi, wageni ni nini nini. And you just feel like it's a mistake. You just feel like unataka kuwa trust. Unfortunately, walipotea hivyo. Nimekuwa pia na an incident where it was a wedding at a certain garden, sita mention names of course. We went, we did the deco the day before. It was a whole wedding. Walikataa kunilipa.
What?
Tulienda tukatoa deco, Sam.
Ati wakakataa kukulipa?
Yes.
How now?
Imagine, you can imagine, probably wedding imecome to around 70,000. Mtu kutoka mwanze kuongea amekutumia 10,000 only for something that is worth 70,000. And this is the last day. Wedding is Saturday. Tuko Friday. Jioni tuko kwa grounds. Tumeanza kutengeneza tents. Unaambia mtu fikisha, hata hujafikisha half. Una expect aje nianze kufanya kazi without even half of the payment? And it's a full wedding. Una imagine wedding ni investment ya how many things tumetumia hapo. Kuna zile ma red carpets, kuna nini, kuna meza, kuna flowers, kuna nini. It is so much. Na wao hata ni discounts nilikuwa nimewapatia. So they started saying we don't have that money, utagojea ni nini nini, and it went, ilienda vibaya, ilienda south. Hata tu niseme ilienda south. Tuling'oa deco, and that was the first time we had to be mean in business because I called a few big names in Embu, wale wanafanyanga deco, and they advised me, hizi vitu zio happen. Kuna watu ambao unaweza wafanyia a whole wedding setup and they don't pay, hata ndururu hautawahi ona.
Ai, ni free yani una donate.
Kabisa kabisa. Kwa hivyo if that morning of the wedding inafika and this person has not paid you, take your things and go. It is okay and it is legal to do that. Si ati kuna mahali ati mtapelekeshana mbele. So I felt bad. I felt bad because deep down mi si mtu hiyo type. But then again, niko na watu nafaa kulipa.
Some of the things nilikuwa nimehire from a fellow service provider, nishamlipa hiyo deposit. So mimi ndo nimechoma. So that was quite big for me. Ilikuwa ilinirudisha nyuma sana sana kwanza, but yeah, I recovered.
Na saa client alisema nini venye alikuja?
Hakusema kitu sababu makosa ilikuwa yake. The wedding took place without deco.
Yeah. Oh.
Yes. Hakuna mahali tulisumbuana after that.
Hata hamkuwahi ongea tena after that?
Hata hatukuiongea tena.
Eh, this
Hatukuiongea tena because the night before ili go south. Because I told them, honestly, if you don't pay up, these are the consequences. And they're like, you do it, we fanya.
Yeah.
So I think walikuwa nafikiria I'm bluffing. Huyu dem hakuna mahali kitu anaweza fanya.
Yeah. Yeah.
But I had to do it. Because if I don't do it, this couple wataenda na waambie other people, but ule dem hata si lazima ukuwe unamlipa. You fanya deco hata bila deposit. So I had to be serious with them. I had for them to face the consequences.
Yeah.
Ndio juu Sety's Decor, by the way, also very serious.
Yeah.
If you don't meet our terms and conditions, hivi ndio hata sisi tutafanya.
Yeah.
So hiyo ilikuwa incidents, ilikuwa tu moja ili happen hivyo, but we recovered.
What?
But I learned a lot of lessons from that.
Yeah.
Very many lessons.
What?
Yes.
Nyi hamuitishagi like 75% or 80% deposit?
We actually do. This particular client, and that's when nisema mtu grew up akilearn. Ilikuwa a friend to a friend, a sister to a friend.
Yeah.
So niliwachukulia as friends. Nikamake hiyo mistake ya kuchukua kazi bila pesa because they are friends.
Oh, okay. Yeah.
Ili unawatrust that watalipa.
Yeah.
But you see, saa hiyo friendship ilikufa. Ilienda hivyo.
Ah, yeah. So waliona we ni mtu mbaya.
Probably they badmouth me out there, but there's nothing I can do about it.
Lazima mtu alipe, by the way.
Lazima kuna terms and conditions. Every business kuna terms and hata pale supermarket huwezi ingia ubebe vitu uambie nitaleta pesa kesho.
Hapana.
Hapana, lazima upitie pale kwa counter ulipe na utoke na vitu zako.
Yeah. Yeah.
So clients pia wanafaa kuunderstand it's the same thing for service providers.
Yeah.
We cannot do things for free.
Wow.
Yes.
So from there now ukaenda sasa to other weddings and other ruracios.
Yes. Yes, other weddings, ruracios, I can't actually imefika mahali I can't count them and I thank God juu yeah, imekuwa
Juu kila mahali naendaga nakutaga Seti, Seti, Seti. Sawa, mkamna Seti, ya, sijui nini, Seti ndiye atakuwa, sijui nini, ya.
Yes, yes, yes.
So, I think people, hata si I think, I'm very sure people like your work.
Yes. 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 Yes.
Hata mi naona unafanya job poa sana.
Asante.
So you have role models wenye unaangalia you want to get to their level.
Yes, personally in Embu, I would call them my mentors, ni wawili. They are big names again in the industry.
Yeah.
We work together a lot.
Yeah.
They advise me on industry vile iko, how to treat clients, how to be professional, how to charge. So niko na mentors here in Embu County.
Yeah.
And again, of course, there are people who I look up to in Nairobi, very big events companies.
Yeah. Yeah.
Actually, wao ndio huleta, sijui kama nafaa kumention, ile ruracio ya our famous business guy, Ken Java. The ruracio, those guys that did that setup, wanaitwa Lax and Alur, they are my role models.
Oh, yeah, yeah. Yeah. Oh.
I hope watawatch you someday on YouTube.
By the way.
Wanipatie kazi huko.
Sasa ukiwa jina kubwa kabisa. Huh?
Ama we work together, yes.
Yeah.
Yes.
Wow.
Yeah.
So in 5 years time, unaona ukifika which level?
Yes. In 5 years time, zile dreams niko nazo, unless mtu ndio amenishikilia sijui, they are very big dreams.
Yeah. Yeah.
Because nimekam kurealize events is one industry that can never die. Hata kukue, hata economy ikue mbaya aje, there's still people who will do those weddings, there's still people who do this.
Yeah.
Hata wewe Sam, najua sahii unapiga shoot mbaya sana. Despite economy vile iko.
Ah, mbaya. Tunachapa tu job.
Events na food, I think ni industry haiwezi kufa. So I am hoping for in the next 5 years, I'll be amongst the big names, not just in Embu, in the country.
Yeah. Yeah.
Pale nishinde award pale KICC, na represent Mount Kenya region.
In the country. Yeah. Yeah.
Yeah.
So apart from whatever you're doing, mambo za deco, uliacha saa hakuna job ingine unafanya?
Yes, yes. Well, kwa hii ya deco bado, 'cause najiita Sety's Decor and Gift Shop, we also do gifts.
Oh, okay.
So siwezi sema it's a side hustle, zinaendanisha tu hand in hand because every week nakwanga na gift hampers na deliver. Kuna watu ni enjoy wananiambia mimi ndio David Moya wa Embu, but mi wasi dance, siwezi dance.
Oh.
Mi napelekanga tu gift.
Hauwezi dance.
Siwezi dance.
Yeah.
Nitachoma.
Yeah.
So we also do gift hampers. Nafanyanga bouquets, fresh roses bouquets.
Yeah.
Nafanyanga pia gift hampers, not necessarily to spouses. Inaweza kuwa to your parents, to your colleagues, to your boss.
Yeah.
Na not necessarily pia Valentine's, inaweza kuwa pia ni birthdays, ama unataka tu kumsurprise, ama maybe hamjaonana for such a long time, you're welcoming him home or her. So yeah, that's what I do on the side.
Oh.
Na gift hampers ulianza bado pamoja na hiyo job ya nini?
Yes. Nilianza actually hiyo idea ya gift hampers, honestly sijui mbona sikumbuki vile ilianza. It's one thing that sikumbukangi vizuri vile ilianza, like my first client, but sikuanza na kufanya gift hampers. Nilianza na kuwrap vitu. Ile mtu maybe amenunulia the hubby a shoe, si shoe inakujanga na ile box yake. So mtu ananiambia, "Unaweza niwrapia hii gift?" So nikaanza na kustock gift wrappers hizi tu za 10 bob. Then ina wrap na ribbon, then kidogo kidogo nikaanza sasa kutengeneza gift hampers.
Oh.
Yes, and it has also picked a lot. Yes.
Your worst event?
Hiyo nimekwambia. Hiyo nimekwambia ya kwenda kubwa. Sidhani kuna kitu itawai beat. Juu at least hizi zingine will go na kuna challenges. Saa zingine weather ni challenge, saa zingine unafika tent ilianguka usiku, mnaiokota iko na matope.
Kumenyesha. Ai.
Kuna ingine as mnafanya deco, viti zimekuwa blown, hizo ni seat cover ya white zimeanguka kwa matope.
Kumekuwa windy.
Kwa windy. Yani kuna all those challenges. But si worst events because ziko na solution. But for that incident nimekwambia haikuwa na solution. We had to do what we had to do. So that was my worst event.
Ah, yeah.
Yes.
Your best event?
Ni zote. Hakuna.
Hakuna ile una feel it stands out, una feel, by the way, this event nilichapa.
By the way, hapana, by the way hakuna. Hakuna. Juu every time naenda event inakwanga something new. Like mi kuwa na sijui nakwanga too excited about it. So siwezi sema niko na a best event. For me all of them are my favorites. Sina like a best event.
So uliacha sasa mambo za vitabu uliacha kabisa?
So now interestingly, kuna wale clients mpaka leo wamenishikilia.
Yeah.
So unaweza pata, imagine even like yesterday niliuza books worth 200 bob.
Ai.
So wacha tuseme hiyo hustle ya books ndio nipatia credits, airtime.
Oh.
So the people I don't advertise, but kuna wale walinijua from those years and they still come to me.
Yeah.
Na sasa nitakwambia siku hizi siuzi books, nafanya deco.
Yeah.
Because anyway, money is money. Hiyo 50 bob bado ni do.
Nilisikia for somebody to be a millionaire lazima ukuwe na hustle kama tano saba.
Yes. Lazima ufanye zote. So bado hiyo mi hufanya.
So you can still also continue doing your ya kuuza manguo na mabags.
Yes. Probably not. Probably not, because hiyo pia ni engaging. Ni time consuming sana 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 juu kitambo tuanishe bale, uzipige pasi, uzipige picha, upost.
Oh.
Then probably ile siku client anataka kuja kufanya fitting, niko field.
Yeah. Ah, yeah, by the way.
But here ebooks any place, hata nikakuwa tu niko majuu, bado nitaziuza.
Oh, yeah, hizo ni za online.
Yes. Yes.
Wow.
Yeah.
So tukimalizia, what would you say about that journey and about the journey now from the beginning to now?
Yes. Yeah. Imekuwa inspiring to me sana sana.
Yeah.
Other people see pia wanakuwa inspired, but to me it's inspiring on a very personal level.
Yeah.
Imenifunza that nothing is impossible as long as you're passionate na you're doing your best, when you give it your 100%.
Yeah. Yeah.
Leo unaweza amka uko zero, kesho uko 100, just because you gave your best.
Yeah. Yeah.
So my journey has been about consistency na patience.
Oh.
Yes.
Sasa pia kuna watu wanakusikiza na wanaweza taka kujua, wanaweza taka wa advice about, they are also planning to get into maybe another kind of business ama the same kind of business.
Yes. Yeah.
Unaweza waambia nini sasa?
Acha tu niseme in general, whatever business that mtu ana plan kuingia, hizo tu vitu mbili nimemention, consistency na patience.
Yeah. Yeah.
Sidhani there's anything else I can honestly say about kuwrap up in business in general, because even when I look at progress ya watu wengine, hata wewe, nimenotice kuna hiyo consistency na hawezi, kuna vile utafungua biashara leo na kesho you're a millionaire.
Yeah. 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 Yeah.
Kuko na hiyo progress. The only people who open a business na wanakuwa millionaires overnight are people who are doing illegal things, watu wa wash wash.
Yeah. Yeah.
But mtu yote anafanya anything legal, it takes time, and at times it's not even months, it can be years, years and years and years.
Yeah. Yeah.
So I would advise anybody who is going into business, kuwa tu patient, na ukuwe consistent, na ukuwe disciplined.
Yeah.
Usiamke unasema leo sijisikii kufanya job, 'cause wewe ndio umejiemploy.
Yeah.
Hakuna mdosi wa kukukimbisha around, hakuna mtu wa kukupush. You have to push yourself.
Yeah. Oh, nice.
Yes.
Social media handles.
Facebook ni Sety's Decor and Gift Shop, as well as Instagram na TikTok. Na pia WhatsApp, pale kwa WhatsApp namba yangu, it's a WhatsApp business profile, so niko na catalog pia watu wanaweza angalia vitu zangu hapo.
Oh. Yeah.
Yes.
Oh, nice. So, wacha niseme thank you juu ya finding time.
Yes.
Your story is very inspiring, by the way.
Yes. Thank you.
So I believe whatever you're doing, I'm just praying God aendelee kukubless.
Hey, amen. Amen.
Uendelee kuexpand.
Amen. Amen.
Because unafanya job poa sana.
Asante.
Unafanya job poa sana. So hata si tukiwa na event, tutakuita tukifanya maharusi.
Yes. Kindly, kindly.
Ukuje.
We tunagojea yako. Si, ukitafuta mtu mwingine wa deco itakuwa ngumu.
Yangu by the way very soon.
We a big amen.
Yeah. So guys, that has been Seti, and endelea ku like her page and mpatieni kazi and make sure that you subscribe to my channel. Yeah. And God bless you. Thank you for watching.